Most teachers in this region are Kenyans. So meaning even the management of the school are going to be affected, bearing in mind that KCPE is going to take place after 2 weeks.
Tunaambiwa tulipe milioni 1.5. 1.4 tutatoa wapi? Na hapa tumeharibiwa vitu yetu, mali yote imeenda, mali yote imeenda, mali tunalala hata kwa mazingira yetu imebomolewa, imekatakatwa, hakuna kuenda huko, wanatungojea na visu na marungu. Tukienda huko hata tunarushwa mawe, tunarushwa na marungu, tunafukuzwa kama masaitani.
They started chasing away and even injuring the non-locals. The things made the whole town impassable to some local. They were also looting to some of the shops owned by the locals.
Huu umati wote tuko hapa, watu wote non locals tuko hapa na tumeumia sana kutoka hizo siku 3 sababu vita ilitokea kidogo, ikakuwa na rabsha kidogo ya wale vijana walikuwa wanataka kuibia wachuuzi wetu pale. Ikatokea vita. Sasa vile ilitokea vita, sote tuko hapa na sasa hivi vile tuko hapa tuko kama mateka, kwa sababu tumejaribu kuongelesha wale wa Somali, wasee wa Kisomali wenye kijana yao aliuawa. Ni kweli aliuawa, lakini hakuuliwa na hao watu wote. Aliuliwa tu na raia mmoja, na huyo raia mwenye aliua ako katika mikono ya serikali sasa.